Hii ni Dodoma. Karibu sana mtazamaji wa TBC1, mimi ni Asher Thomas. Kada wa Chama cha Mapinduzi CCM Bernard Membe amehojiwa na kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu ya chama chake, mazungumzo yaliyodumu kwa takriban saa 5, akisema ni mazungumzo yaliyokuwa na manufaa.
Nimepata nafasi nzuri ya kujadili masuala ya kitaifa na ya kimataifa. Nimepata nafasi nzuri ya kufafanua mambo kadhaa ambayo chama changu walitaka kuyajua. Nimepata nafasi nzuri ya kutoa mawazo ya yale mambo ambayo niliombwa kutoa mawazo. Lakini waambie tu, safari hii ya kuja Dodoma ilikuwa ni ya manufaa makubwa sana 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 kwangu, kwa chama na kwa taifa letu.
Membe ameeleza kuwa mazungumzo hayo yamemfanya kuwa mtu mwenye furaha kwa kuwa amepata nafasi ya kujadili masuala muhimu ya kitaifa na kimataifa. Vyama vya siasa havijakatazwa kufanya shughuli za kisiasa. Hiyo ni kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwenye vikao vya bunge vilivyoendelea hii leo hapa jijini Dodoma, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Kulthum Ali.
Huu ni wakati mwingine kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kujibu maswali ya papo kwa papo bungeni mjini Dodoma. Swali la kwanza lilijikita zaidi kuhusu uhuru wa vyama vya siasa.
Hakuna mbunge wala diwani aliyezuiliwa kwenye eneo lake kufanya siasa na watu wake.
Pia hakusita kuweka bayana kuhusu uendeshwaji wa tume ya uchaguzi nchini.
Tume hii kuonwa kwamba si huru ni mtizamo wa mtu, lakini kikatiba na utendaji wake iko huru.
Kufuatia maafa ya mvua zinazoendelea kunyesha, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali inaendelea kuweka tahadhari kwa wananchi.
Muhimu zaidi, tuanze kujiepusha kukaa kwenye maeneo hayo hatarishi ili kupunguza mzigo mkubwa ambao tutaupata.
Wabunge pia wamejadili kamati mbili za kudumu za bunge. Moja inahusu masuala ya ukimwi na nyingine inahusu utoaji wa huduma za kijamii. Lakini wengi wao bila kujali itikadi zao wameiomba serikali kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi.
Asilimia 40 ya maambukizi mapya ya ukimwi yapo kwenye umri wa kuanzia miaka 15 hadi 24 na asilimia 80 ya maambukizi hayo ni miongoni mwa wasichana.
Tunajisifu kujenga majengo lakini hatuna watumishi wa kutosha wa afya.
Hakuna mahali ambapo wanajifunza physics kwa kufanya practical.
Watakaobainika kuficha pembejeo za kilimo kwa nia ya kupandisha bei watachukuliwa hatua, ikiwa ni pamoja na leseni zao kufutwa. Hayo ni ya Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga.
Wasambazaji na wauzaji wa mbegu, mbolea na viuatilifu kuhakikisha kuwa wanafikisha pembejeo zenye ubora unaohitajika kwa wakulima kwa wakati na kwa bei nzuri. Hilo ni agizo.
Ikiwa zimesalia siku 9 kufikia tarehe ya kukabidhi miradi ya kimkakati ya stendi kuu na soko kuu hapa Dodoma, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Selemani Jafo amesema ameridhishwa na hatua za utekelezwaji wa miradi hiyo. Mapema leo nimetembelea kwenye miradi hiyo na kukuandalia ripoti ifuatayo. Lango kuu la Dodoma kwa wasafiri wa barabara, stendi kuu mpya na ya kisasa ya jiji la Dodoma, pamoja na eneo linalotarajiwa kuilisha Dodoma, yaani soko kuu la Dodoma, kwa jina ni soko la Ndugai. 22 Novemba 2019, Rais Dr. John Magufuli alikuwa hapa kuweka jiwe la msingi na kuagiza miradi hii inayogharimu zaidi ya bilioni 38 kukamilika Februari 15.
Tarehe 15 Februari mkabidhi miradi yote.
Miezi miwili baadaye, chini ya wiki mbili kabla ya kufika kwa tarehe ya miradi kukabidhiwa, Waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo anafika hapa kujionea maendeleo ya miradi hii. Ni siku 9 zimesalia mpaka kufikia siku ambayo mradi huu unapaswa kukabidhiwa, yaani tarehe 15 ya Februari. Na Waziri Selemani Jafo anasema amekunwa na kasi ya mradi huu.
Kama mkataba unavyozungumza, basi japo kazi ni nzuri, lakini tarehe 15 kazi wewe imekamilika kama maelekezo yetu.
Kitunze kidumu, ujumbe kwa mamlaka.
Hatutaki ubora huu wa kazi ambayo ni nzuri ije kuharibiwa.
Ni lazima tuwe na uratibu mzuri wa operation katika soko na stendi.
Twende kwenye habari nyingine. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mussa Azzan Zungu amekabidhi cheti cha tathmini ya athari kwa mazingira Kwa mradi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP kwa Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani.
Hafla hii ya kukabidhi cheti cha tathmini ya mazingira kwa mradi wa EACOP ni ushahidi wa serikali kuridhia kuwa mradi huu utahakikisha kwamba masuala ya kiuchumi, kijamii, mazingira, afya na usalama yanashughulikiwa kwa wakati wote wa kipindi cha kupanga, kujenga na uendeshaji wa shughuli za bomba. Ili kupunguza athari kwa mazingira na jamii, njia itakayopita bomba imezingatia maeneo muhimu ya kimazingira kama vile mbuga za wanyama, maeneo tengefu kwa vile hifadhi za misitu na maeneo yenye idadi kubwa ya watu.
Mradi utatekelezwa kama kawaida, hatutarudi nyuma. Nchi mbili ziliridhia kutekeleza na wadau wetu, na wengine wanauliza maswali, mbona umekuwa kimya? Na ndio maana leo tuko hapa sasa kuashiria kwamba utekelezaji wa mradi unaendelea.
Mwisho wa mkusanyiko wa habari kutoka hapa Dodoma. Mimi ni Asher Thomas na kurejesha Dar es Salaam.